Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa VOT TV, hujambo na karibu kunako The Changes, kipindi pekee ambacho kinalenga kubadilisha tabia fulani ndani ya jamii. Mimi naitwa Mohamed bin Yusuf na siku ya hii leo tumebahatika kuwa na Viola Wilfred. Yeye ni mtaalamu wa masuala ya kifedha, lakini pia ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Campus ya Mwanza, ambapo anamaliza masomo yake. Habari yako kwanza?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Leo tutazungumza kuhusiana na elimu ya fedha, mambo gani ambayo kijana inapaswa yaache ili aweze kuongeza kipato chake, lakini pia aweze kuondokana na umaskini. Karibu sana.
Maswala ambayo kijana anatakiwa kuyaacha ili kuendeleza au kukuza kipato chake. Jambo la kwanza, kama kijana anatakiwa ajifunze aweke akiba. Kijana yoyote yule au mtu yoyote yule mwenye malengo anatakiwa awe anajiwekea malengo ya akiba. Akiba ni kitu chochote kile ambacho mtu yoyote yule anaweza akawa anakiweka kwa ajili ya matumizi yake ya baadaye au dharura yoyote inaweza ikatokea. Kwa mfano, mtu labda anataka kusafiri, lazima aweke akiba. Ukitoa na ile hela yake yoyote ya pembeni au matumizi yake ya pembeni yoyote pembeni ambayo anakuwa anayatumia. For instance, unakuta mtu anataka kusafiri, alafu unakuta kwa wakati huo hana akiba yoyote au hana hela yoyote pembeni ambayo itakayoweza kumkidhi yeye kuweza kusafiri. Unakuta anaenda kuchukua mkopo. Unakuta anachukua mkopo ili aweze kutatua labda hilo swala, labda anataka kusafiri, labda amepata dharura, labda mgonjwa emergency ametokea, anatakiwa asafirishwe, alafu unakuta labda hana akiba, ndo anaenda kuchukua mkopo ili kuweza kutatua tatizo hilo. Kwa hiyo kutokuweka akiba ni kitu ambacho kinasababisha vijana wengi wanakuwa wanafeli.
Nawekaje sasa hiyo akiba? Naitoa wapi hiyo akiba ya kuweka? Nafanyaje ili kuweza kuitunza na sehemu gani ni sahihi niiweke hiyo akiba?
Unajua mtu yote anaweza akatunza akiba yake kwa namna yoyote ile anayoiona itakayomfaa, ni maamuzi yake tu. Unaweza ukawa unapokea let's say labda mshahara labda hata wa 500,000 au wa milioni, inategemea sana wewe jinsi na matumizi yako jinsi yalivyo. Let's say katika labda ule mshahara wako unakuwa unaoupata labda 500,000, umejipangia kila mwezi katika mshahara wangu nakuwa natoa kile kiwango changu labda cha 100,000, nakuwa naika pembeni katika akaunti yangu ya akiba. Uzuri sasa hivi sayansi na teknolojia inazidi kukua. Sayansi na teknolojia inavyozidi kukua, tunaona benki nyingi zimeanzishwa, sio kama zamani, na watu wengi wanazidi kupewa elimu kuhusu labda benki, namna ya kuweka akiba, kuna vikoba, kuna SACCOS, unaweza ukacheza hiyo michezo au ukaweka fedha zako kupitia nini hizo sehemu. Unajua hata mtu akiwa anaenda kanisani lazima awe na malengo, lazima aweke akiba. Yaani lazima ile sadaka yake hata aitoe. Mtu unaweza let's say sisi wa Kristo Jumapili tunaenda kanisani. Yaani sadaka yangu naanza kuiandaa kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, mpaka Jumapili itakapofika, itakuwa ni malengo, ni akiba, sadaka nimeiweka kwa ajili ya malengo fulani.
Sawa, asante sana. Tunazungumzia sasa tabia ambazo watu wako nazo wanapaswa kuziacha ili kuongeza kipato na kuondokana na umasikini. Ni tabia zipi hizo ambazo zinaweza zikaachwa ili mtu aweze kuongeza kipato na kuondokana na umasikini?
Tabia ambazo mtu anatakiwa aziache, zipo tabia mbalimbali na zipo tabia nyingi. Tabia ya kwanza kabisa ambayo inatakiwa mtu aiache ni kuchelewa kuamka. Kwenye hii tabia ina affect vijana wengi sana. Sana sana tunakuwa mimi niko kwenye kundi la vijana, inakuwa inatu affect sana. Malengo yoyote ili uweze kutimiza, ili na uweze kuepukana na kuondokana na umaskini, ni lazima upunguze kulala, uwahi kuamka ili kufanya majukumu fulani. Tunaona hata kama mtu ile watu wengi huwa wanatimiza majukumu yao. For instance, mtu anakuwa anaamka asubuhi. Kwa nini anakuwa anaamka asubuhi? Anaamka asubuhi ili aweze kuwahi kutimiza yale majukumu yanayompasa kwa wakati huu. Angekuwa analala, asingekuwa anapata nini? Asingekuwa anapata kitu chochote kinachofanyaje? Kinachomuingizia ile income ili kuondokana na nini? Na ule umaskini. Ndio maana anawahi kuamka Ili afike sehemu anapohitajika, afanye majukumu yake, then aendelee na shughuli zake za kawaida. Kwa hiyo kuchelewa kuamka ni kitu ambacho kinapelekea watu wengi wanakuwa maskini, kwa sababu unakuwa ufikirii muda wote tu, unakuwa unaspend, unalala. Yaani bora ungekuwa unalala basi tujue unalala, isitoshe unachelewa kuamka, yaani ujishughulishe. Unajua siku zote ukiwa unaamka asubuhi sana, akili inakuwa iko very flexible, unafanya vitu kwa wakati.
Kwa hiyo kwa wastani natakiwa niamke saa ngapi na nilale saa ngapi?
Kwa wastani tukiangalia kisayansi wanasema kuamka ni saa 12. Kulala ni kuanzia saa 2 kamili. Yaani at least tufikishe yale masaa 6 ambayo mwanadamu anahitajika kupumzika.
Mwanaume ambaye analala sana unamchukuliaje?
Mwanaume anayelala sana mimi namchukulia ni kama mwanaume mvivu.
Haumtaki kabisa.
Kiukweli simtaki.
Sawa, tuendelee na tabia nyingine ya pili.
Tabia nyingine ya pili kama nilivyosema mara ya kwanza ni kutokuweka akiba. Vijana wengi wanafeli sana kwa sababu wanakuwa hawana malengo mazuri, hawaweki akiba. Ndo unakuta labda mtu labda ni mfanyakazi au ni mwajiriwa. Sisemi kwa ubaya, lakini ni mfanyakazi au labda ni mwajiriwa. Unakuta labda amepata shida kwa wakati huo, maybe dharura, anataka kusafiri, alafu kwa wakati huo unakuta ana nini? Hana akiba. Inamgharimu yeye kwenda sehemu yoyote, labda kwenye microfinance au kwenda kwenye hizi sekta za zinazotoa mikopo, labda huko benki kukopa ili kuweza kutatua changamoto iliyomkabili kwa wakati huo. Kwa hiyo kutokuweka akiba nayo ni changamoto inayochangia watu kuzidi kuwa maskini. Akiba ni kitu muhimu sana. Kitu chochote unachofanya, weka akiba. Hata tunavyoongea lazima tujifunze kuweka akiba ya maneno. Lakini akiba ya fedha ni bora zaidi kwa sababu itakusaidia kutatua matatizo yako baadaye. Dharura yote ikitokea, ukiangalia hata pembeni una nini, una akiba. Lakini ukiwa umeweka akiba, yani ukiweka akiba nzuri, hata itakuepushia gharama za kwenda wewe labda hizi sekta za zinazotoa fedha kuchukua mikopo. Kwa hiyo akiba ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo akiba ni kutokuweka akiba ni mojawapo ya dalili ambayo inapelekea watu kwa
Sasa kitu gani sasa kitakufanya utoe hiyo akiba? Ama unafanyaje ili kumaintain akiba yako endelee kubaki? Kama umeweka benki endelee kubaki benki, kwa sababu kuna watu wengine hatuwezi, yani tukishaweka akiba yetu labda miezi mingapi, tukishaona imefika kiasi fulani tunaitoa. Akiba inatakiwa ikae kwa muda gani?
akiba siku zote ni malengo. Inaweza ikaa ndani ya mwaka mmoja au miaka miwili, mitatu na kuendelea. Inategemea sasa na wewe. Yaani ukiona mpaka mtu ameamua kutoa ile akiba yake, ujue labda kuna dharura amepata. Labda kuna mgonjwa wakati huo, au labda anataka kusafiri kwa wakati huo, hizo ndo zinakuwa ni dharura. Lakini mtu akiweka akiba sometimes ni kama malengo. Labda mtu anakuwa ana invest hela yake au anaweka hela yake, labda hela yangu ndani ya mwaka huu labda ninataka nijenge nyumba. Kwa mtu unakuta anaweka akiba yake mpaka kile kiwango kitakachotimia, then ndani ya huo mwaka, kama ni huo mwaka au miaka miwili na kuendelea, mtu atakuwa anazidi kuweka akiba yake ili kutimiza malengo yake aliyoyaweka ndani ya hiyo miezi au mwaka.
Hiyo ni tabia ya pili. Tabia ya tatu ambayo tunapaswa kuiacha ili kuongeza kipato chetu ama kuondokana na umaskini.
Kuwa na marafiki wasiokuwa na malengo. Hii nikisema namaanisha kwamba tuache kuwa na marafiki ambao hawana malengo. Mimi kama mimi na marafiki categories mbalimbali. Kuna walionizidi mimi, kuna ambao tuko nao level moja, hivyo. Siku zote ni lazima ukae na wale marafiki waliokuzidi uwezo ili kuweza kukusaidia kufanikiwa. Kuwa na wale marafiki wanaofikiria chanya na usiwe na jaribu kuavoid wale marafiki wanaofikiria hasi. Siku zote marafiki ambao wanafikiria chanya wanaweza kukusaidia wewe kupiga hatua moja kwenda nyingine. Hatua moja kwenda nyingine. Lakini marafiki ambao siku zote wanafikiria hasi, yani watakudisappoint sana, yani watakufanya yani ujione kwamba huwezi kufanya kile kitu. For For instance, kuwa na rafiki ambaye ameendelea, kwa mfano, labda una rafiki ambaye ni mfanyabiashara kabisa, ukamuona huyu hapa kabisa amefanya biashara, akawa amefanikiwa, anakumotivate hata wewe. Kwa hiyo ukimfuata ukamuuliza, atakuwa anakuinspire au anakumotivate na wewe kufanya mpaka akafika mahali hapo. Unaweza ukamuuliza labda ulifanyaje, ulipitaje, nini, yani utamuuliza zile, yani utamuuliza strategies gani alitumia mpaka akafanikiwa, mpaka ya alipitaje pitaje.
Alipita pita wapi?
Maana sometimes unaweza ukawa na mtu labda unakuta una marafiki, unaambia jamani bwana, mimi nataka kuwa mfanyabiashara. Wanakuambia labda nataka kuwa kama Mo. Wewe utaweza wapi? Usijue ile kupiga story na marafiki. Lakini ukatokea tu labda kuna mfanyabiashara tu labda wa kawaida hivi, ukawa unaongea naye labda mimi bana nataka nianzishe duka langu labda la urembo, hebu nimekuona wewe umefanya na umefanikiwa na una watu, hebu nieleze
Ulipita wapi?
ya ulitumia njia gani, ulipita wapi mpaka ukafanikiwa ukafika mahali hapo. Atakusaidia. Kwa hiyo kuwa na marafiki ambao wana, yani ku avoid marafiki ambao hawana malengo, ambao hawaoni mission yao, vision yao, future yao. Yani ni marafiki ambao pia hawajali kesho yao itakuwaje.
Na wapataje hao marafiki?
Au marafiki unawapata kupitia nani, interaction, kuinteract na watu mbalimbali. Marafiki wapo aina mbalimbali. Mi naona watu wengi wanakuwa wanatamani kuwa na marafiki, lakini let's say mtu anamuona mtu fulani, anatamani awe anaongea naye lakini anakuwa anaogopa. Sometimes kupata marafiki unaweza ukawapata kupitia labda kazini, huku vyuo vikuu, kuongea na watu, vitu kama hivyo.
Sawa, tabia nyingine tunasema ya nne ama ya tano.
Tabia nyingine ni kulaumu watu kupitia changamoto unazozipitia, I mean matatizo yako. Mimi naona watu wengi wakiwa wanapitia changamoto au matatizo wanapenda kumlaumu kwamba fulani ndo amesababisha kitu fulani. Kwa mfano naweza nikatolea mfano, labda wewe unaweza ukawa ndugu yangu, si ndio? Alafu mimi, yani mimi na yeye ni ndugu, mimi nikafanikiwa kutoka kimaisha. Wewe ukipata changamoto mimi nikashindwa kukusaidia, labda let's say wewe ni mvivu. Labda kwa wakati huo siwezi kukuafford. Labda kwa wakati huo siwezi kukuafford. Unaanza kunilalamikia, mbona fulani unafanya kazi na unayo hela, lakini mbona unakuwa hutusaidii sisi ndugu zako, vitu kama hivyo. Kuna msemo unasema maisha ni jinsi wewe utakavyoyaona, au maisha yako mikononi mwako. Unaweza ukachagua. Either maisha unaweza ukachagua jambo zuri au baya, inategemea na wewe mwenyewe jinsi umejicategorize kwenye kundi gani. Kwa mfano kama tatizo likitokea, maskini wengi wanakuwa muhanga, lakini tajiri atajiuliza kwa nini ile tatizo limetokea na atatafuta namna ya kulitatua hilo tatizo ili lisitokee tena. Kondo kama hivyo.
Na tabia ya mwisho ambayo tunapaswa kuiacha sasa kwa kumalizia.
Tabia ya mwisho ambayo tunaweza tukaacha na kwa kuimalizia nika sum up ni kuacha kufanya bajeti zisizokuwa na mpangilio. Tunaweza tukasema unplanned budgets. Siku zote kuwa na bajeti ambazo zisizokuwa na mpangilio ni athari ambayo inasababisha umaskini. Tena sana. Mimi nahisi kwangu mimi na kwa wengine ni changamoto ambayo inatukumba. Kwa mfano mtu unakuta unatoka nyumbani, labda ulikuwa umeplani kupurchase kitu fulani, labda kununua kitu fulani, lakini unakuta huna budget. Yaani watu wengi kwamba wanaplani kwamba naenda tu hapo labda let's say labda supermarket au sokoni, naenda kununua kitu. Yaani nachukua hela nyumbani ndo niende hapo sokoni ili ninunue kitu. Instead of unatakiwa uandae orodha ya budget ya vitu vyako uorodheshe, and then ndo unatakiwa ukafanye kila kitu. Kwa hiyo unplanned budget ni kitu nacho ambacho pia kinachangia.
Kama unatoka nyumbani afu unaenda chochote utachokikuta ndo hicho unanunua.
Ehe, ndo hicho unakuwa unakinunua. Let's say unatakiwa ni kutoka nyumbani kwako, unatakiwa umeshaorodhesha mambo yako, labda nyanya sijui Nini, wanawake tuna hiyo vitu, unakuwa unaviorodhesha vile vitu ambavyo vinahitajika kwa wakati huo, and then unakuwa unaweka bajeti yako ya hela ni kitu fulani. Lakini sasa watu wengi tunabeba tu hela, naenda sokoni ninakaa. Kwa hiyo natumia ile hela, nikishakuja nyumbani ndo naorodhesha vitu. Yaani tunafanya vitu vice versa. Ehe, kwa hiyo watu wakiachia hiyo tabia ya kuwa na unplanned budgets, that means kwamba bajeti zisizokuwa na mpangilio, tutafanikiwa.
Naam, shukrani sana mtazamaji wa VOT TV. Ni Viola Wilfred, mtaalamu wa masuala ya kifedha lakini pia mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino campus ya Mwanza. Nadhani umepata elimu kubwa na unatakiwa kufata hivyo basi ambavyo amevisema na kuviacha vile ambavyo vinatakiwa kuachwa ili kuongeza kipato na kuondokana na umasikini. Mimi naitwa Mohamed bin Yusuf na hii ni The Changes. Asante kwa kututazama.